Huu unamaanisha nini? Hatutaki kumnyang'anya mtu laini yake ambayo ameizoea, ila tutaisitisha kutoa huduma na kupokea huduma ili aihuishe, na hiyo peke yake tu inatujulisha kabisa kwamba hiyo ni kweli ilikuwa ni laini yake anayoipenda na anahitaji airudishe. Kwa hiyo simu yake itakachoweza kupokea ni message au SMS, ujumbe mfupi peke yake, na ujumbe mfupi huu utakuwa wa kumweleza tu hatua ya usajili wake peke yake. Haitaweza kufanya vitu vyovyote vingine, ikiwemo data, ikiwemo kutuma na kupokea hela, lakini itakuwa imetulia ikisubiri kuhudumiwa kadri ambavyo mwenye nayo atakavyoona inafaa.
Na Mhandisi Kilaba, kwa maana kwamba mmemzimia kwa mfano simu yangu usiku wa leo, kesho nanunua laini nyingine, utaratibu utakuwaje?
Naam, kwa kama ambavyo tumekuwa tukirudia kutoa taarifa kwa umma, wewe ambaye unahitaji laini mpya utasajili. Labda nirudie kusema usajili wa laini za simu haukuwekewa ukomo wa tarehe ya leo, bali uhuishaji wa laini za simu za wale ambao walikuwa wanamiliki tangu zamani mpaka leo ndio ukomo wake ulikuwa uwe leo, kwamba sasa ziwekwe kwenye utaratibu wa kutumia kitambulisho cha taifa na kuhakikiwa kwa alama za vidole. Lakini usajili unaendelea kama ambavyo watu watakuwa wana graduate, wanahama kutoka kundi moja la umri mmoja kwenda kwenye umri unaotakiwa kupata simu, wataendelea kupata simu, maana hii ni huduma ya msingi kwa kila mtu. Kwa hiyo usajili sio kwamba unakoma leo, usajili utaendelea na utaendelea, isipokuwa ambao umekuwa na line tangu zamani, ndio tunasisitiza kwamba wao mwisho ni leo kama walikuwa hawajahamia. Lakini pamoja na kwamba mwisho ni leo, hilo kundi ni kubwa la wenye laini ambao hawajazisajili kwa njia ya biometria. Kwa hiyo sasa tumeigawa kwenye makundi mbalimbali. Kwanza tumesema wale ambao wana vitambulisho tayari ambao jumla yake ni yapata 975,000. Hawa tutawazimia leo kuanzia saa 4 siku. Hawa tunawazimia leo, na baada ya kuwazimia hawa na tunazima kidogo kidogo, ni kwa sababu ya mambo ya kitaalamu. Hauwezi ukazima laini milioni 10, milioni 5 kwa mara moja, maana hawa kwa sababu tunahitaji warudi. Tukiwazimia tunategemea kesho waende kwenye foleni za kuhuisha laini zao. Kwa hiyo watakapoenda wengi zaidi hawatapata huduma kama ambavyo walijaa jana, juzi na leo, mpaka system au mifumo ya NIDA inaelemewa. Sasa tukiongeza mzigo mwingine, manake kule mzigo utakuwa mzito zaidi. Kwa hiyo tunaenda kistaarabu, lakini tunaenda pia kiufundi zaidi. Kwa hiyo tutazima 975,041 usiku wa leo.
Naam, mhandisi,
Bado tunachelewa, tunaenda mwisho. Mimi niwape mfano, tuliposema tunazima tarehe 31, kwa upendo mkubwa wa rais wetu na huruma yake akasema nawaongeza siku 20. Alipomaliza kutangaza tu hivyo tarehe 27 ile, 28 vituo vilikosa watu, watu walipungua kabisa, wameendelea kupungua. Kila tunapopokea zile takwimu usajili unakwenda chini, lakini ilipofikia tarehe 17, 18, jana na leo mmewashuhudia wenyewe jinsi mafuriko yalivyo. Kwa hiyo hali hiyo kwa kweli haipendezi sana, hasa kwenye mambo makubwa ya kitaifa ya msingi.
Naam, mhandisi.